Nikashtuka sana, nikaanza kuangaza macho yangu kuwaangalia mama na mdogo wangu Lisa kama wameshagundua kuwa kuna utofauti kati ya baba yule na baba ambaye tulikuwa tunamshuku pale nyumbani. Nikaona wote wakiwa wananiangalia mimi na kumwangalia baba. Nikahamisha jicho na kuangalia sikio la kushoto la baba kuona kama sikio limetobolewa au halijatobolewa. Kuangalia sikio lake lilikuwa halijatobolewa. Nikajiambia huyu sasa ndio baba yetu. Nikajiuliza ina maana yule mwingine ni nani? Baba akaniambia, we Pasco, shika cheti chako. Halafu vipi? Mbona kama mmepigwa na butwa? Kuna nini? Mama akawahi kujibu. Akasema hamna, hakuna kitu. Si tunawaangalia tu wewe na Pasco. Baba akasema naona mmekuwa kama mmeduaa, mmekumbwa na mshangao, nashindwa kuwaelewa, mnanitisha. Lisa akasema hamna bwana baba, sasa tunakutisha na nini? Baba akasema mnanishtua kwa sababu naona kama wote mmekuwa posed ghafla, ndio maana nashangaa. Mama akamwambia hakuna chochote baba Pasco. Kisha mama akapiga hatua akaelekea jikoni. Baba akasogea akakaa kwenye kochi. Lisa naye akakaa kwenye kochi. Mimi nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani kwangu nikakaa kitandani, nikashusha pumzi kwa kuchoka. Nikajiambia ina maana baba alikuwa wapi? Na yule aliyekatika kidole ni nani? Na je, baba anajua kuhusu yule? Mbona amerudi akiwa kama anajua kilichokuwa kinaendelea? Ina maana huu ni mpango wa baba au ni nini? Nikatafakari sana bila kupata majibu. Nikakaa mule chumbani kwa kama nusu saa hivi. Kisha nikatoka na kile cheti sebuleni. Nikaenda nikampa baba kile cheti. Nikamwambia tayari nimesha upload. Baba akaniambia okay, sawa. Akakipokea kile cheti, akakiweka kwenye coffee table. Kisha akamwambia Lisa, hebu nipishe kidogo, nina mazungumzo na kaka yako, kuna kitu nahitaji kuongea naye. Lisa akainuka kutupisha. Mimi nikapata hofu kidogo. Nikajiuliza baba anataka kuongea nini na mimi ambacho kinamfanya amtoe Lisa. Lisa alipotoka, baba akaniambia, Pasco mwanangu, nimemwambia dada yako atupishe sababu nataka kukueleza jukumu moja ambalo unatakiwa uwe nalo makini sana. Mimi kwa shauku nikamuuliza baba, jukumu gani? Baba akaniambia, wewe ni mtoto wa kiume, tena mtoto pekee wa kiume humo ndani. Nikamwambia ndiyo, najua. Baba akaniambia, basi kama unajua ni vizuri, lakini hutakiwi kujua tu, unatakiwa kuwa mwanaume. Nikamuuliza baba, kwa nini unaniambia hivi? Baba akaniambia, hapana, nimekueleza tu ili ujue, yani nimekukumbusha tu. Nikamuuliza baba, unahisi sitimizi jukumu langu lolote kama mtoto wa kiume? Baba akaniambia, hapana, nimekwambia nimekukumbusha tu. Kisha baba akainuka akapiga hatua na kuelekea chumbani kwake. Mimi nikainuka nikapiga hatua nikaelekea jikoni alipo mama. Nilipofika tu jikoni, mama akaniambia, mbona huyu ana kidole na hajatoboa? Nikamwambia mama, huyu ndio baba, yule mwingine sijui alikuwa ni nani. Mama akaniambia, sio tu alikuwa ni nani, Alikuwa anataka nini? Na je, baba yako anajua kama kulikuwa na mtu mwenye kufanana na yeye humu ndani? Nikamwambia kwa vyovyote vile baba anajua kinachoendelea, kwa sababu angekuwa hajui chochote leo alipokuja angekuja kama ndio anarudi kutoka safari, lakini amekuja kama mtu ambaye alitoka hapa asubuhi akaenda kazini, sasa ndio amerudi. Kwa hiyo anajua kila kitu. Si unaona hata nguo ni zile zile. Sio rahisi kuwa hakuna anachokijua. Mama akaniuliza, sasa tunafanyaje? Mimi nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia mama, kwa kweli hata sijui tufanyeje. Mama akaniuliza, au tumuite tumuulize ili ajue kama tumejua aliyekuwepo hapa nyumbani tangu arudi safari hakuwa yeye. Nikamwambia mama, tunaweza kufanya hivyo, lakini kwa sasa ni mapema sana, ngoja tukae naye, kama ni kumuuliza tumuulize usiku. Mama akasema sawa. Nikamwambia sawa. Nikataka kupiga hatua kutoka mule jikoni. Kabla sijatoka, Lisa akaingia. Alipoingia akawa anaongea kwa sauti ya chini huku akiwa na hofu. Akasema, mbona huyu kidole chake cha mwisho cha mguu wa kushoto kipo? Nikamwambia ndiyo, hata sisi tumeona, huyu ndiyo baba yetu, yule wa mwanzo sijui hata ni nani. Lisa akasema yani mbona mimi sielewi? Nikamwambia sio wewe tu, swala la kutokuelewa ni la wote. Lisa akasema mimi kiukweli nina mashaka bado. Tuna uhakika gani kama huyu ndiyo baba kweli? Mama akasema huyu kidole anacho. Lisa akamwambia mama, unajuaje kama yule mtu alihisi kuwa tumeshagundua kwamba hana kidole na ametoboa sikio? Kwa hiyo akaamua kwenda kufanya mpango wa kupata kidole na kufuta tobo la sikio. Mimi nikamwambia Lisa, hapana, sio rahisi. Kidole cha bandia kinajulikana, kile ni kidole halisi kabisa. Lisa akasema mimi sina amani kabisa, nisiwafiche, kwa sababu kama mtu ameweza kufanya alichofanya akafanana na baba kila kitu kwa kiasi kile, ndio atashindwa kidole kimoja tu na kitobo cha sikio. Baada ya Lisa kusema vile, mimi na mama wote tukawa tupo kimya. Mimi moyoni nikajiambia, lakini kweli. Mama akasema hebu ngojeni, inabidi nifanye mpango nimwangalie na zile alama nyingine mbili, kovu la jipu na kisunzua, ili niweze kuhakikisha kama kweli ni baba yenu. Mimi nikamwambia mama, huyu ni baba, wala msihangaike kupoteza muda, huyu ni baba. Ndio maana mmeona hata safe ameweza kuifungua. Sio rahisi fingerprints kufanana, sio rahisi kabisa. Lisa akasema lakini kweli kwa fingerprints sio rahisi. Mama akasema sawa, lakini mimi tayari nimeshakuwa na hofu, acheni tu nithibitishe. Tukamwambia mama sawa. Ili tunajibu sawa, ghafla baba akatokea. Alipotokea Lisa akashtuka sana. Baba akauliza, vipi, mbona kama mna kikao cha siri? Mimi nikamwambia hapana, tunazungumza tu kawaida. Baba akawa anasema sidhani kama mazungumzo yenu ni ya kawaida.
Mbona nilivyotokea tu Lisa na mama yako wameshtuka sana. Lisa akasema, baba, hapana bwana, mbona mimi sijashtuka? Baba akasema, kwa kweli mnanitisha, mbona kama kuna kitu hakipo sawa. Nikamwambia baba, mbona kila kitu kipo sawa? Baba akauliza, mna uhakika? Tukamwambia ndiyo. Baba akasema okay, sawa. Mama akamwambia natenga chakula. Baba akasema sawa. Baada ya baba kujibu sawa, akapiga hatua kuelekea sebuleni. Mama akasema mbona kama ameshahisi kitu. Kisha akasema ndio maana nasema tumuulize tu. Mimi nikamwambia jamani, tutazidi kufanya baba ahisi kitu. Mimi acheni niende sebuleni. Nikapiga hatua nikaelekea sebuleni alipo baba. Kufika nikakaa pembeni yake. Lisa na mama wakatenga chakula, tukala. Wakati tunakula, watu wote tukawa tupo kimya, tunaangaliana na kumwangalia baba. Moyoni nikajiambia sijui tumuulize tu hapa. Nikajiambia lakini ngoja, ngoja tumalize kula, nitawaambia kina mama tumuulize, tumweke kikao, tumuhoji. Basi tukala mpaka tukamaliza. Tulipomaliza kula tu, baba akainuka akaelekea chumbani kwake. Mama akasema jamani, mi naona tumuulize tu. Lisa akasema tumuulizeni tu bwana. Mimi nikawaambia sawa, tumuite, tuombe kuzungumza naye, tumuulize, tumuhoji maswali yetu yote mpaka tujue ukweli. Wakasema sawa, tukakubaliana. Ghafla baba akatoka chumbani akiwa amevaa t-shirt, suruali ya traki na sendo. Akasema jamani, natoka, nitarudi baadaye kidogo, kuna mtu naenda kuonana naye. Mimi nikataka kumwambia baba kuhusu kuongea naye, lakini nikasita. Mama akamjibu sawa. Baba akatoka akaondoka. Alipoondoka Lisa akasema, yani akirudi tu tumuombe kuzungumza naye, tumuulize, atueleze. Mama akasema kabisa, yeye ndio atatueleza yule aliyekuja ni nani na yeye alikuwa wapi wakati yule amekuja hapa. Mimi nikamwambia sawa. Basi kila mmoja akaendelea na ratiba zake mpaka kiza kikaingia. Tukawa tupo sebuleni tunaangalia TV huku tunamsubiri baba arudi ili tuzungumze naye. Kweli baada ya muda tukasikia mgurumo wa gari pale nje ya nyumba yetu. Kuchungulia, alikuwa ni baba. Nikawaambia hapa hapa akiingia tu tuongeeni naye. Wakasema sawa. Basi mlango ukafunguliwa, baba akaingia. Alipoingia tu kumwangalia mguuni, kwenye mguu wake wa kushoto, kidole cha mwisho cha mguu wa kushoto hakipo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.